Ndege ilikuwa inatumia injini mbili za Rolls-Royce Trent 892 na iliundwa kubeba abiria 282. Kabla ya siku hii ya leo, ndege hii tayari ilikuwa imekusanya masaa 53,471.6 ya safari na kufanya jumla ya mizunguko 7526 ya huduma. Na haikuwahi kupata incident yoyote. Ukaguzi wa mwisho wa ndege hii ulifanyika wiki mbili kabla ya siku hii ya leo, yani tarehe 23 Februari mwaka 2014. Na ulikuwa ukaguzi wa daraja A check maintenance. Yani kuna B check, C check na D check. A check ndio daraja la kwanza kabisa la ukaguzi ambalo linahusisha zaidi ya masaa 50 mpaka 70. Katika daraja hili ndege inakaguliwa kila ikifika masaa 400 mpaka 600 ya usafiri au mizunguko 200 mpaka 300 ya safari ya ndege. Yani ndege ikiruka na kutua mahali kwingine ni mzunguko mmoja. Pia siku moja kabla ndege hii ilikuwa imefanyiwa replenishment ya mfumo wa oxygen na kila kitu kilikuwa sawa kabisa kwa asilimia 100. Hatuwezi kuthubutu kusema asilimia 100. Lakini tunaweza kuthubutu kusema asilimia 99.9. Ndege ilikuwa salama kabisa kusafiri hasa ukizingatia hali ya hewa nzuri ya siku hiyo. Kila kitu kilikuwa sawia kabisa namna ambavyo kilikuwa kinatakiwa kuwa. Ndege ilikaa sawa mahali pake na jumla ya watu 239 wakakwea juu yake. Yaani abiria 227 na marubani na wahudumu 12. Watu hawa 239 kwenye ndege walikuwa wana uraia wa zaidi ya mataifa 14. Yaani Australia 6, Canada 2, China 153, Ufaransa 4, India 5, Indonesia 7, Irani 2, Malaysia 50, Netherlands 1, New Zealand 2, Russia 1, Taiwan ni 1, Ukraine 2 na Marekani 3. Rubani mkuu akiwa ni Kapteni Zaharie Ahmad Shah mwenye miaka 53 na msaidizi wake yani First Officer Fariq Abdul mwenye umri wa miaka 27. Waliinua ndege kwenye runway kwenda angani mnamo majira ya saa 5 na dakika 6 kwa saa za huko. Huku ikiwa inatakiwa kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Beijing nchini China. Hakuna ambaye alikuwa anajua kuwa safari hii itakuja kugeuka kwa utata mkubwa zaidi kwa kutokea kuhusiana na ndege kudondoka. Utata utakaoumiza vichwa jamii ya intelijensia kimataifa kuliko skendo yoyote inayohusisha kudondoka kwa ndege. Kama ambavyo nilieleza, ndege hii ilikuwa inaruka kutoka mji wa Kuala Lumpur nchini Malaysia na kuelekea mjini Beijing nchini China. Safari hii ilikadiriwa kwamba itatumia muda wa masaa 5 na dakika 34. Kwa hiyo ilipaswa kuruka kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Kuala Lumpur mida ya saa 6 na dakika 35 usiku kwa majira ya huko. Na ilitazamiwa kutua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Beijing muda wa saa 12 na nusu asubuhi. Pamoja na wale abiria 227 na wahudumu 10 na marubani wawili. Pia ndege hii siku hii ya safari ilibeba mizigo yenye jumla ya uzito wa kilo 14,296. Kwa urefu wa safari hii ya masaa 5 na dakika 34. Ilitegemewa kwamba ndege hii itatumia jumla ya kilo 37,200 au LB 82,000 za mafuta ya ndege. Lakini ndege hii kabla ya kuruka uwanjani, kumbukumbu za uwanja wa ndege zinaonyesha kwamba ilijaza jumla ya kilo 49,100 za mafuta ya ndege kwa ajili ya safari hii pamoja na reserve. Hii ilimaanisha kwamba kwa ujazo huu wa mafuta ilikuwa inaipa ndege hii uwezo kuruka masaa 7 na dakika 31 zaidi kuzidi urefu wa safari yake rasmi endapo kama itahitaji kufanya hivyo. Naomba ushike vizuri taarifa hii ya ujazo mafuta na masaa ya ziada. Nitaongelea tena hapo mbele kidogo.
Sasa basi ilipofika saa 6 na dakika 42 usiku kwa majira ya huko, ndege hii ikiwa katika njia yani runway namba 32R hapo uwanja wa ndege, iliruhusiwa na Air Traffic Control kuanza kuruka kufikia katika flight level 180. Hapa ieleweke kwamba flight level haimaanishi moja kwa moja urefu wa kutoka ardhini. Katika masuala ya usafiri wa anga, flight level inakokotolewa kwa kuhusanisha urefu wa ndege kutoka ardhini pamoja na pressure. Kwa mfano nikisema flight level 180 tukikokotoa kwenda kwenye urefu wa kawaida, tunapata takribani futi 18,000 sawa na mita 5,500 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo ndege iliruhusiwa na ATC, yani Air Traffic Control, kuruka kutoka runway 32R kwenda flight level 180 moja kwa moja katika njia ya angani inayojulikana kama Igari. Uchambuzi wa kumbukumbu za sauti kutoka kwenye chumba cha rubani kwenda ATC unaonyesha kwamba kabla ndege haijaruka, ni msaidizi wa rubani alikuwa akisimamia mawasiliano na ATC, na baada ya kuruka ni rubani mkuu alisimamia mawasiliano na ATC. Baada ya ndege kuruka kutoka uwanja wa ndege, mawasiliano ya kuongoza ndege yalihamishwa kutoka ATC kwenda Kuala Lumpur Air Control Center kwa kutumia frequency 132.6 MHz. Ngoja nieleze pia hapa kidogo. Katika masuala ya usafiri wa anga, Air Traffic Control wanaongoza ndege kutoka uwanja wa ndege. Baada ya ndege kuruka au ikiwa inatoka mahali kwingine na kuja uwanja wa ndege, kabla haijafika uwanja wa ndege, kwanza kabisa inawasiliana na ACC. Hiki ni kituo mara nyingi kinakuwa chini ya serikali kwa ajili ya kuratibu vyombo vinavyopita kwenye anga lake. Kisha mawasiliano yanapelekwa ATC. Vivyo hivyo ndege ikiwa inaondoka, mawasiliano yanahamishwa kutoka ATC kwenda ACC. Na hiki ndicho ambacho nilieleza kwamba mawasiliano ya uongozaji wa ndege hii yalihamishwa kutoka Air Traffic Control kwenda Malaysia Air Control Center. Frequency inayotumiwa kwa mawasiliano na ndege zilizo en route kupita kwenye peninsula na maji ya Malaysia imebatizwa jina la Lumpur Radar. Kwa maana hiyo basi mawasiliano na ndege hii mara tu baada ya kuruka yalihamishwa kutoka ATC kwenda Lumpur Radar. Kuanzia sekunde 1 mpaka na dakika 2 na sekunde 30, ndege ikipata ruhusa ya kuruka kutoka runway 32R, utasikia humu anasema 32 right. Na kuanzia dakika ya pili na sekunde 31 mpaka dakika ya pili na sekunde 50, ndege ilipata ruhusa kuruka kwenye flight level 350 mpaka 370. Na dakika 2 na sekunde 51 mpaka dakika 3 na sekunde 19, rubani mkuu Captain Shah aliconfirm kwamba ndege inaruka kwenye flight level 350. Haya ndiyo yalikuwa mawasiliano ya mwisho ya kuongea kwa maneno kutoka kwenye ndege hii. Majira ya saa 6 na dakika 46 usiku, Lumpur Radar waliruhusu ndege hii kuruka hadi flight level 350 mpaka 370, ikiwa kama mita 10,700 kutoka usawa wa bahari. Majira ya saa 7 na dakika 1 ndege hii iliripoti kwa Lumpur Radar kwamba imefika flight level 350. Saa 7 na dakika 8 waliripoti tena kwamba wako kwenye flight level hiyo hiyo ya 350. Ilipofika majira ya saa 7 na dakika 19, ndege ilikuwa inakaribia kutoka kwenye anga la Malaysia na kuingia anga la Vietnam. Kwa hiyo saa 7 na dakika 19 na sekunde 30, rubani mkuu wa ndege hii Bwana Shah aliwasiliana na Lumpur Radar kuconfirm kwamba mawasiliano yahamishwe kutoka Lumpur Radar kwenda Ho Chi Minh ACC. Yaani rada ya nchi ya Vietnam na kituo cha kuongoza ndege zilizo en route kupita kwenye anga lake. Baada ya mawasiliano haya na Lumpur Radar kuconfirm kubadilishwa mawasiliano, marubani wa ndege hii walikuwa wanatarajiwa sasa kuwasiliana na Ho Chi Minh ACC iliyo chini huko ardhini nchini Vietnam.
Lakini mawasiliano haya hayakufanyika. Baada ya watu wa rada ya Ho Chi Minh ACC kufanya majaribio kadhaa ya kuwasiliana na ndege hii bila mafanikio, iliwabidi wawasiliane na ndege nyingine ambayo ilikuwa njia moja na flight 370, wajaribu kama wanaweza kufanikisha mawasiliano hayo. Saa 7:30 rubani wa ndege hii nyingine alituma distress signal kwenda flight 370 kuwajulisha kwamba Ho Chi Minh ACC huko ardhini wanajaribu kuwasiliana nao bila mafanikio. Simu ilifika kwenye flight 370, lakini rubani wa ndege hii nyingine nasema alikuwa anasikia minong'ono tu na hakuna mtu ambaye alikuwa anaongea. Iliwabidi Ho Chi Minh Air Control Center kuwasiliana na Kuala Lumpur Air Control Center majira ya saa 7 na dakika 38. Kueleza kwamba wanashindwa kupata mawasiliano na flight 370 ambayo waliiona kwenye rada mwanzoni. Kwa muda wa takribani dakika 20 vituo hivi viwili viliendelea kuwasiliana mara kwa mara, lakini hakukuwa na taarifa yoyote mpya kuhusu kufanikiwa kuwasiliana na flight 370. Hii ilipelekea majira ya saa 8 na dakika 3 Kuala Lumpur ACC kuwasiliana na kituo cha huduma cha shirika la ndege la Malaysia, yani Malaysia Airlines Operation Center, kwa taarifu kuwa wanashindwa kuwasiliana na ndege yao ya flight 370 na hawana uhakika na mahali ilipo huko angani. Shirika la Malaysia Airlines kupitia kituo chao hiki cha huduma wakawajibu kwamba wao hawaoni hilo tatizo kwani wanapokea signal kutoka kwenye ndege yao na inaonekana kwamba iko kwenye anga la Cambodia. Saa 8:15 usiku Kuala Lumpur ACC waliwasiliana na Ho Chi Minh ACC kuwataarifu kuwa wamepata taarifa kwamba flight 370 iko kwenye anga la Cambodia. Lakini baadaye supervisor wa kituo cha Kuala Lumpur ACC akaanza kupatwa na mashaka zaidi kuwa kuna jambo haliko sawa. Akafanya mawasiliano na Ho Chi Minh ACC kuwauliza kama ilikuwa sahihi kwa flight 370 kupita kwenye anga la Cambodia kwa kulingana na njia yao wanayopaswa kupita angani. Ho Chi Minh ACC walijibu moja kwa moja kwamba kwa kuzingatia njia ambayo flight 370 inapaswa kupita, si sahihi kwa ndege hiyo kupita kwenye anga la Cambodia. Iliwabidi Ho Chi Minh ACC kuwasiliana na Phnom Penh ACC, kituo cha uongozaji na usimamizi wa anga la Cambodia, kuwauliza kama wana taarifa yoyote ile ya flight 370. Phnom Penh ACC wakajibu kwamba hawana taarifa yoyote ile ya flight 370 na hata wakiitafuta wafanye nayo mawasiliano wanashindwa kuipata. Taarifa hii ikarejeshwa tena Malaysia. Baada ya kupokea taarifa hii iliwapasa Kuala Lumpur ACC kuwasiliana tena na kituo cha huduma cha shirika la ndege la Malaysia kutaka kujua status ya ndege yao ya flight 370. Hii ilikuwa tayari inapata majira ya saa 8 na dakika 34. Ajabu ni kwamba kituo cha uendeshaji na huduma cha shirika la ndege la Malaysia walijibu kwamba ndege yao iko salama salimini kabisa na bado wanapata signal na iko kwenye anga la Cambodia. Hii iliwachanganya akili zaidi vituo vyote vya ACC kuanzia Kuala Lumpur, Ho Chi Minh na zaidi Phnom Penh kule nchini Cambodia. Ilibidi zifanyike juhudi nyingine za ziada ili wajaribu kupata mawasiliano. Kule angani nchini Cambodia, kulikuwa na ndege nyingine ya shirika hilo hilo la Malaysia, ambayo ndege hii yenyewe ilikuwa inaelekea Shanghai. Ndege hii iliombwa kujaribu kuwasiliana na flight 370 ambayo inaaminika kwamba iko juu ya anga hilo la Cambodia. Ndege hii nyingine walitumia frequency ile ile ya Lumpur Radar ambayo kwa mara ya mwisho flight 370 waliitumia kabla ya kukata mawasiliano ghafla. Waliitumia frequency hii kujaribu kupata mawasiliano lakini wakagonga mwamba. Hakukuwa na majibu yoyote yale. Ilibidi Kuala Lumpur ACC kuwasiliana tena na Ho Chi Minh ACC kuwaomba kwamba wafanye mawasiliano na Chinese Air Traffic Control Kujua kama wana taarifa zozote za flight 370. Kumbuka flight 370 kama tunavyojua ilikuwa inaelekea nchini China. Wachina wakatoa jawabu kwamba hawajaona flight 370 kwenye rada yao. Sasa masaa kadhaa yalikuwa imepita na kila kituo cha anga na kila rada walikuwa wanatoa jibu lile lile, hawajaiona flight 370. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.